Usisahau kusubscribe, like na comment.
Matumizi ya simu za mkononi yanaweza kukukuzia kipato, na kama ndivyo, ni kwa namna gani unaweza kukuza uchumi? Harakati ni sawa na mishemishe, Waswahili husema, na huja na mbwembwe zake katika mwonekano. Matumizi ya simu za mikononi yamekuwa na tija katika jamii. Vijana kwa wazee wanatumia teknolojia hii ya simu duniani kote. Mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na WhatsApp imekuwa mitandao chochezi, wasemavyo wengi, katika kukuza kipato. Nikiwa katika moja ya mji unaopatikana mkoani Geita, na ni mji maarufu sana kibiashara na ni maarufu kwa jina la Katoro. Nimezungumza na wafanyabiashara wa hapa kuhusu matumizi ya simu ni kwa namna gani yanaweza kukuzia kipato, na hapa wanazungumzia. Hebu tuambie, matumizi ya simu yanaweza kukusaidia kukuza kipato chako?
Kwa upande wangu mimi naona matumizi ya simu yanaweza kunisaidia kukuza kipato changu kwa sababu point namba moja kabisa ambayo mimi naona kwamba kwa jinsi ninavyotumia simu naweza kukuza kipato changu, kwa sababu ninapokuwa na simu yangu hii sitaishia kuwa nayo tu, bali nitachukua hata mawasiliano na watu mbalimbali kadha wa kadha ambao wataweza kunisaidia mimi kupata ujuzi mbalimbali na pia kujiendeleza katika shughuli mbalimbali pamoja na za kipato pia.
Ili uweze kukuza kipato kwa kutumia simu yako ya mkononi, unatakiwa utumieje?
Kitu cha kwanza kabisa ambacho natakiwa nikitumie, inabidi kwanza nizingatie itifaki pamoja na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hii simu, lakini pia ninachotakiwa pia nitatafuta watu kadha wa kadha ambao wameendelea kupitia hao watu, basi nitachukua namba zao za mawasiliano niweze kuwasiliana nao pia, na kwa sababu nafahamu kama unapokuwa na simu unaweza ukatuma mzigo hata kama uko Dar es Salaam, uko wapi, kwa njia ya mawasiliano tu unatuma bana, niletee kwenye gari fulani kadha wa kadha hivyo. Kwa hiyo mambo yako yanaenda vizuri bila wasiwasi.
Ni mara ngapi simu yako ya mkononi imekusaidia ukaweza kutatua tatizo lolote?
Imenisaidia sana kwa sababu watu walikuwa hata wakiniomba ushauri mbalimbali kupitia simu, yuko mbali, kwa hiyo kuonana mimi inakuwa haiwezekani. Kupitia simu tunawasiliana na nitatulia tatizo pia, hata mambo kadha wa kadha, masuala ya ushauri na nini, tumekuwa tukisaidiana juu ya kuelimisha jamii na kukuza mambo kadha wa kadha hata ya kipato pia.
Unazungumziaje mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram na mingineo, inaweza kukusaidiaje ukaweza kukuza kipato kupitia hiyo mitandao?
Unajua unapotumia mitandao hii kwa sababu kuna picha fulani mnazo kwa mnazo post pale. Kwa hiyo unapopost zile picha sawa, zinaweza zikafanya zikasambaa katika maeneo mbalimbali ambayo wewe usingeweza kufika.
Mimi naitwa Philibert Fundikila, ni machinga wa mitaa hii Katoro hapa.
Hebu tuambie, matumizi ya mtandao za simu za mkononi yanakusaidiaje wewe mtumiaji kukuza kipato chako?
Mtandao wa simu ya mkononi kwanza inaturahisishia usafiri. Unaweza ukatumia kutuma picha, ukaangalia sample ni sample gani ambayo iko dukani imetoka mpya, ukaletewa sample mpya, ukaagiza basi nitumie hii. Kwa hiyo inarahisisha kupata picha halisi ya mzigo unaohitaji na kuturahisisha namna ya kusafiri safiri.
Naitwa Peter Edward Fujo, nipo Katoro Geita.
Wewe shughuli yako ni nini hapa?
Hapa nauza vifaa vya umeme kama unavyoona hivi, kuna friji, TV, sabufa zinapatikana kwa wingi, TV na meza hapo nje.
Umesema duka lako linaitwaje?
Peter Edward, Peter Electronic.
Okay, tuambie sasa, matumizi ya simu za mkononi yanaweza kukusaidiaje wewe kukuza kipato na kuongeza biashara yako, kupanua wigo wa biashara yako?
Ndiyo, inanisaidia asilimia kubwa sana. Na mwingine unajikuta unaagiza sample za meza, unaangalia meza gani iko vizuri ndio unaagiza, yani vitu kama hivyo.
Hebu tuambie sasa, kuna watu wanafikiri matumizi ya simu ni kuchati tu, kutumiana picha na mambo mengine, kumbe unaweza ukakuza kipato kwa kupitia simu yako ya mkononi.
Yani kaka, huwezi amini, hapa ni mwaka wa 5 kule da, hamna anayenijua. Tofauti na kuchat tu kwenye simu, tunatumiana sample, tunaangalia, nikipendezwa nacho kitu ndo naagiza, maisha yanaenda.
Kwa jina naitwa Samson Elias Masai, napatikana Katoro Geita.
Na unapatikana wapi? Wakati unajishughulisha na nini?
Najishughulisha na biashara ya kuuza spare za pikipiki.
Ni mara ngapi umetumia simu yako ya mkononi kukuzia biashara yako?
Mara nyingi natuma picha ya spare ninayohitaji Dar es Salaam, naipata kwa kutumia simu, naonyeshwa kwamba kuna spare hii na hii inapatikana, wananitumia picha, naagiza mzigo unanikuta hapa hapa.
Kwa kuwa matumizi ya simu yanaenda sambamba na laini, ikitokea laini yako imepotea, huwa unaumia kiasi gani?
Huwa naumia, natumia muda mchache kuirudisha ili niendelee kuwa hewani.
Kwa hiyo haya matumizi ya simu unashauri Vijana wanaotumia na watu wengine unawashauri nini? Wewe kwa kuwa tayari amekukuzia biashara yako.
Waendelee tu kutumia. Waendelee tu kutumia hizi simu kwa mambo ya biashara, lakini sio mambo mengine.
Umetuambia kwamba simu yako ya mkononi imekukuzia biashara yako, lakini hujatueleza ni kwa namna gani umetumia simu yako ili ukuze kipato.
Simu yangu imenikuzia kipato kwa sababu sisafiri mara kwa mara. Nasafiri mara moja kwa miezi au kwa mwaka naweza nikasafiri mara moja. Mara nyingi natumia simu.
Watu wengine,
Nikaona sample kwamba spare inahitajiwa na mteja, naituma kule, wananijibu kama inapatikana, naiagiza inanifikia hapa hapa.
Kwa jina naitwa Shija Paulo, napatikana Katoro.
matumizi ya simu za mkononi yanakusaidiaje wewe kama kijana?
Matumizi ya simu za mkononi yananisaidia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu napata taarifa kutoka kwa ndugu na jamaa kupitia simu, au tatizo limetokea kwa jamaa au ndugu. Kwa hiyo simu inanisaidia kupata taarifa.
Mimi naitwa Mashaka Pius.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Katoro.
Tuambie hapa Katoro unajishughulisha na nini?
Hapa Katoro najishughulisha na biashara za elektroniki.
Wewe ni mtumiaji wa simu?
Naam, mimi natumia simu.
Unatumia simu ya aina gani?
Natumia simu ya iPhone.
Tuambie, matumizi ya simu za mkononi yanakusaidiaje wewe kukuza kipato chako?
Matumizi ya simu za mkononi yananisaidia kukuza kipato changu baada ya kuwa na tunafanya biashara na watu kwa njia mbalimbali, tunatumiana kwenye WhatsApp, tunaona biashara inaendaje. Tunaangalia kwenye mitandao ya masoko mengine, tunajua kama mali hii inapatikana kwa soko hili. Kwa hiyo wakati mwingine inanirahisishia sana pasipo kusafiri kwenda kuangalia kitu ambacho nakihitaji, naangalia kwenye simu pia.
Umetaja mtandao wa WhatsApp na mara nyingi tumeona vijana wakipiga picha na kuposti WhatsApp. Sasa wewe unatuambia unatumia kukuza biashara yako kwa namna gani?
Kwa biashara yangu mimi najitahidi sana kukuza biashara yangu kutokana na kuposti kwenye mitandao kama Facebook, kama Instagram, na mitandao mingine kama Twitter.
Jamii kubwa na watu wengine wanadhani kutumia simu za mkononi ni kutengana na ndugu zao. Wewe hili unazungumziaje?
Sio kweli. Kupigana simu inarahisisha sana katika matumizi ya kuwasiliana, kufahamishana habari mbalimbali, lakini pia kutumia matumizi ya simu sio kwamba eti yanafanya mtu usiende kumtembelea rafiki yako au ndugu yako.
Kwa majina yangu ninaitwa Joakim Rusana Buyobe, ni mfanyabiashara mdogo mdogo hapa Katoro.
Tueleze, matumizi ya simu za mkononi yanakusaidiaje kukuza kipato chako wewe?
Mimi kama mfanyabiashara, matumizi ya simu ya mkononi inanisaidia sana kufanya mawasiliano na wafanyabiashara wenzangu ambao wako nje na hapa
Na mara ngapi sasa simu yako imekusaidia kupata bidhaa?
mara nyingi.
Wito umetolewa kwa watumiaji wa simu za mkononi, licha ya kuwasiliana pekee, lakini unaweza kufanya biashara kwa kutumia simu yako ya mkononi.
Na wito wangu kwa jamii, simu wazitumie vizuri, na simu ni nzuri, zinakuza kipato ukitumia vizuri, endapo utakuwa na biashara yoyote au ndugu yako yuko mbali anataka kutumia kitu fulani au sample au nyumba, anaweza kapiga picha nyumba kwamba nyumba hii fulani nataka unijengee, kwa mfano kama vile fundi au unataka kuchukua contractor, atakutumia picha ya jengo fulani ambao unataka ulijenge kupitia hiyo simu ukakuza kipato chako.
Mimi nafikiri kwamba kwa jamii hizi simu ni nzuri sana ukizitumia vizuri, hususan ukitumia kwa matumizi yanayotakiwa kama biashara, inarahisisha sana.
Mimi ninachoshauri tu jamii kwamba hii mitandao ni mizuri sawa, na tuendelee kuitumia, lakini tutumie kwa mambo mema, sio mabaya. Haya kama haya kuchafua nani mitandaoni, watu wanajirusha katika system mbalimbali, haitakiwi. Tutumie kwa ajili ya kukuza kipato na masuala yetu kadha wa kadha, lakini sio mabaya.
Kwa hiyo nilikuwa nawashauri vijana wenzangu waendelee kutumia tu simu, lakini kuna wengine wanatumia matumizi ambayo sio sahihi.
Mtazamaji wa Geita TV, na kufikia hapa ndo tunafikia mwisho wa kipindi cha Sauti Yangu Ndani ya Jamii. Leo tulikuwa na mada isemayo matumizi ya simu za mkononi yanaweza kukusaidia kukuza kipato, na wengi watumiaji wa simu za mkononi wamesema kwamba Yanawasaidia kukuza biashara zao, kuagiza mizigo na bidhaa mbalimbali na kuwashauri watu wengine watumie simu zao kwa ajili ya kukuza kipato. Mimi ni Kasmir Mbasa na hii ni Geita TV.
Usisahau kusubscribe, like na comment.